Barabara kabisa, karibu tena kwenye Leo Mashinani. Mimi ni Suleiman Yeri, na kama ndio unaingia, tunazungumza masuala ya kisukari. Hali ya kisukari katika taifa la Kenya iko vipi? Je, kupatikana kwa insulin miaka 100 tangu kuvumbuliwa kwake. Je, nchi ya Kenya kuna urahisi wa kupata kwa insulin? Vile vile tumeona kwamba maradhi haya ya kisukari hayajaacha nyuma wanawake. Tutakuwa tukizungumza naye Daktari Yubrin Moraa aweze kutueleza, je, katika kuangalia upande wa wakina mama, je, kunaonekana kwamba wengi wakiwa wajawazito pia hupatikana wakiwa na kisukari. Je, kile kisukari kinachowapata kina mama wakiwa wajawazito ni cha kudumu ama kinaenda baadaye kinaondoka? Daktari Yubrin, tunazungumza naye kupitia mtandao wa Zoom, mtandao wa video. Daktari Yubrin Moraa, labda utueleze kuhusiana na swala zima la kisukari miongoni mwa kina mama wajawazito. Je, kisukari kile ama ugonjwa ule ni wa kudumu ama baada tu ya kujifungua maradhi yale huondoka?
Asante sana kwa kuangazia swala la kisukari ambacho kinahusishwa na ujauzito, manake ni ugonjwa ambao tumeanza kuona ukitokea mara nyingi zaidi ama kwa wanawake wengi zaidi, tukiangalia na kitambo wakati wanawake walikuwa si sana kupata shida hiyo wakati wakiwa ujauzito. Na swala ambalo umeulizia kwamba je, ni ugonjwa ambao unadumu, utaona kwamba kuwa na kisukari ukiwa mjamzito ni unaongeza ule uwezekano kwamba unaweza kuwa na kisukari, ugonjwa wa kisukari ambao utadumu na ni sugu hapo mbeleni. Isipokuwa mara nyingi utapata hadi 50% ya wanawake wakishajifungua, kile kisukari cha ujauzito huwa kinapotea, lakini wengine huwa kinaweza kubaki. Lakini bado kama ulikuwa na kisukari wakati uko mjamzito, baadaye mbeleni maishani ni uwezekano wa kwamba utapata kisukari kama ugonjwa sugu ambao utakaa na hautaisha, unaongezeka zaidi.
Na labda kwa nini ikiwe na ongezeko la wanawake wajawazito kupata kisukari? Ni kwa sababu ya kula kula sana ama kuamka usiku kula chakula chochote, ama wanasema wanataka vyakula vile vya haraka ndio vinasababisha kisukari miongoni mwa kina mama wajawazito?
Ule uzito wenyewe unaongeza uwezekano kwamba mtu atapata ugonjwa wa kisukari, manake utapata kwamba ile nyumba ya mtoto na ile placenta huwa inafanya kuna kemikali ambazo zinatokea ambazo zinaongeza uwezekano. Lakini kumbuka kuna mambo mengine kwamba siku hizi utapata kwamba kuwa na uzito mwingi sana tukiwa wajawazito upo sana. Utapata kwamba pia watu wakiwa wajawazito wanajitendekeza, kwa hivyo hawafanyi zile kazi mama zetu kitambo walikuwa wakifanya, kwamba wameenda shambani, wamelima wakiwa ujauzito. Kwa hivyo kwamba ni watu, kwa kimombo inaitwa sedentary, kwamba wameketi tu hawafanyi mambo mengi. Na pia kula venye umesema kwamba pia utapata kwamba watu wengi wanaongeza kilo nyingi sana wakiwa ujauzito kwa sababu ya mienendo na tamaduni zetu za kula na pia mienendo ya maisha. Utapata kwamba watu wamekula vile vyakula umevitaja, fast foods, vyakula vyenye vina carbohydrates nyingi na starch nyingi ukilinganisha na kitambo venye watu walikuwa wakifanya, na pia walikuwa wakifanya kazi nyingi wakiwa na ujauzito, na sio hivyo kwa hivi sasa. Taswira imebadilika.
Na tiba yake ikoje? Tiba yake ni kama tiba ya kawaida, wao pia wanatumia insulin ama wanameza tembe zile ambazo zipo madukani?
Tiba ya kisukari cha ujauzito ni tofauti kidogo, manake dawa ambazo zinaweza tumika na ziko salama kwa mtoto ambaye yuko katika yuko katika tumbo la mama ni tofauti sana. Kwa hivyo lazima dawa ambazo zinatumika ziwe salama. Utapata kwamba ni dawa aina mbili ambazo zimeonyeshwa na takwimu za kisayansi kwamba zinaweza tumika mtu akiwa mjamzito, na iwa ni pamoja na insulini na pamoja na kuna aina moja ya tembe ambayo ndio imeonyeshwa peke yake kwamba iko salama kutumika katika wanawake ambao wana ujauzito na wana kisukari.
Naam. Shukran. Wacha tumsikize naye Daktari Profesa Mohamed Karama. Profesa Mohamed Karama, nataka tuangazie swala hili la kisukari, hususan kuzungumzia dawa ya insulini ile ambayo ndio katika kuadhimisha sherehe hii ya siku ya kisukari duniani ambayo iliadhimishwa hapo jana tarehe 14, ni kwamba imekuwa ni vigumu kuipata dawa hii. Na je, katika athari za kupata ama kukosekana kwa dawa hii inamaanisha nini kwa wagonjwa?
Asante kwa hilo swali lako. Nafikiri wale watu ambao wanatumia insulin ni muhimu sana waipate ile insulin yao, kwa sababu wanapokosa kupata ile insulin huwa ile viwango vya sukari katika damu yao inapanda juu sana, na inapopanda sana ndipo inapoathiri baadhi ya viungo katika mwili, kama vile inaathiri bongo letu, inaathiri kuona macho, inaathiri figo zetu, na pia inaathiri mishipa yetu ya damu na kadhalika. Kwa hivyo pana hatari kubwa ya watu ambao viwango vyao vya damu, sukari katika damu iko juu sana, wakikosa ile insulin ni hatari. Kwa hivyo inaweza kusababisha kuongezeka kwa maradhi, inaweza kuchangia kwa maradhi mengine kuzuka kama vile maradhi ya moyo, na mara nyingi huathiri sehemu fulani za mwili na ikawa ni shida. Kwa hivyo ni muhimu sana serikali yetu ihakikishe kuwa hii dawa inapatikana kama inavyohitajika. Na kama tunavyoona kuna uzembe mwingi katika hali ya kushughulikia matibabu ya wananchi. Madawa hayapatikani, madawa yana kuna mambo mengi ambayo hayafurahishi katika maradhi kama haya, na kwa hivyo ni hatari kubwa maradhi haya kuwa dawa hizi za insulin haziwezi kupatikana kwa watu ambao wanazihitaji. Hiyo ni tatizo kubwa kwa sababu itawaathiri vibaya waliohusika na maradhi haya.
Naam, labda tuangazie zile aina za dawa hii ya insulin.
Asante Yeri.
Ziko aina ngapi? Maanake unapata mwingine anadunga takriban dawa tofauti za insulin na zote unaambiwa ni insulin. Na zote kwa viwango tofauti, kwa masaa tofauti. Kwa nini iwe hivyo, Daktari Karama?
Nafikiri swala muhimu sana hilo, kwa sababu tatizo moja katika maradhi haya na maradhi mengine ni watu kujitibu wenyewe, wakachagua. Kuna watu ambao wanatumia dawa za tembe na kuna watu ambao wanatumia insulin. Sasa hii inatokana na yale maradhi walionayo. Tunapozungumzia kuwa mtu ana maradhi ya kisukari, yaweza kuwa labda ile insulin inayopatikana katika mwili wake haifanyi kazi, labda yapatikana au ni kidogo, au yaweza kuwa ipo lakini zile cells za mwili hazishirikiani katika kuivunja ile sukari, yaani kunakuwa na resistance, kunakuwa na ile insulin haifanyi kazi inavyohitajika. Kwa hivyo madaktari wanapomchunguza mtu huwa wanaangalia ile sukari yake ni ya aina gani, na kuna dawa za sukari ambazo ni za muda mrefu, unatumia mara moja kwa siku au mara mbili kwa siku, na inategemea vile maradhi yako yanaendelea. Saa ingine unaweza hata kutumia mara tatu kwa siku ikiwa una tatizo kubwa. Kwa hivyo ni muhimu sana watu kuangalia mafundisho ya madaktari wao na waweze kuwa watachunguzwa mara kwa mara ili waweze kujulikana aina gani ya sukari na waathiri wao na ni dawa gani itakazofaa. Na nataka kukupa mfano pia, kwa sababu wakati wengine Waislamu kwa mfano huwa wanafunga mwezi wa Ramadhani au wanafunga zile siku za Jumatatu na Alhamisi na wanakaa muda mrefu bila kutumia dawa. Ni muhimu wao pia kushauriana na madaktari wao ili waweze kupawa dawa ambazo zitaweza kuwamudu kwa muda mrefu, masaa 12 kwa mfano, ikiwa yeye alikuwa anatumia dawa mara tatu, akiwacha kutumia pia yaweza kumwathiri kuongezeka ile sukari. Kwa hivyo ukosefu wa insulin ama dawa zingine zozote ni shida kubwa.
Ama kitu ambacho pia Omondi alichosema ni hizi bima zetu za afya.
Naam.
Ni muhimu kuhakikisha kuwa maradhi haya yanaongezeka katika jamii, na hivi sasa tunatarajia kati ya 4 hadi 5 kwa mia ya watu wameathiriwa na maradhi haya. Kwa hivyo si sawa kuwa mashirika haya ya bima hayatolipa matibabu ya kisukari. Kwa hivyo hili ni jambo serikali wanafaa pia waangalie kuhakikisha kuwa kupitia kwa njia ya huduma hizi za pooling resources insurance watu wanaweza kupata zaidi kwa urahisi insulin na dawa zingine zozote.
Naam, shukran sana Daktari Karama.
Asante Yeri.
Nikirudi kwako Bwana Ouma, nataka umesikia wito wa daktari. Wewe unaishi na watu ambao wanaugua maradhi haya kule mashinani, kule katika vitongoji. Wito wako kwa serikali ni upi na changamoto iko wapi na unahisi inaweza kutatuliwa vipi?
Kabla kupeana wito wangu na changamoto, ningependa kutilia mkazo aina za insulin. Tuko na aina sita za insulin, aina sita, tatu ambazo ni za kisasa ambazo tunaita analog na tatu ambazo ni za zile za awali. Na kwa hiyo aina ya insulin unapata mbona mgonjwa mmoja anapatikana akitumia ingine na mwingine anatumia ingine, na mbona masaa pia huwa haziambatani kwa mgonjwa mmoja hadi mwingine. Ni kuwa saa zingine unapata insulin ni hormone, unapata kwa mwili mwingine mwili yake inaambatana na aina fulani ya insulin peke yake. Nimeona kesi though sio chanzo ya kawaida ama mara nyingi, but nimeona watu wanapopewa aina fulani ya insulin wanakuwa na kind of reaction, hawezi kuitumia tena mpaka wanakuwa wagonjwa zaidi. So hiyo ndio inafanya mgonjwa mwingine anapewa ama ana prefer kutumia aina fulani ya insulin. Sasa tuko na aina sita za insulin na bei zao pia huwa zina vary sana. Ni dawa moja insulin, lakini bei inaweza kuwa na difference hata mara kumi, mara dufu 10 kutoka kwa aina moja hadi aina nyingine. Ilhali mtu anapodhibitiwa kuwa anafaa kutumia insulin, vile daktari ameelezea, lazima aitumie. Akikosa hata sindano kudunga mara moja, atakuwa amekuwa mgonjwa in the next 2 hours. So inafanya insulin inakuwa dawa ya muhimu sana kwa mwenye anahitaji hiyo insulin. Na masaa huwa inaambatana na aina ya ile ya insulin, pia aina ya maisha ya mtu ama mtindo wa maisha ya mtu ambayo tunasema ni lifestyle. Hizo ndio maneno makuu ningependa kutilia mkazo. Sasa kwa wito, kwa changamoto ni kuwa kwanza ni bei. Bei ya insulin haijakuwa standardized, ina vary. Ukitoka hata ukitoka hapa mjini uende Kisumu, Mombasa, bei sio ile moja. Ukienda vijijini kwa county, bei sio ile moja. Ilhali mgonjwa ni yule mmoja. So inafaa bei ikuwe sawa kwa kila mtu kila mahali nchini Kenya. Ndio mwenye ako Garissa anaweza kuafford kama mwenye ako Nairobi. Na pia hakuna nafasi ya kuweza kutumia ile dawa ambayo mwili yake inahitaji. Sio akiwa Nairobi ako na uwezo wa kupata dawa yoyote ile anahitaji, lakini akienda Siaya ama Busia hawezi kupata ile dawa. Changamoto nyingine ni kuwa nimeongea bei na kupatikana kwa ile dawa, ni kuweza uwezo kuwe na forum ya kuweza kuhamasisha wanauma ama mgonjwa na pia wahudumu wa afya waweze kuwa na ile confidence ya kuweza kujua na uwezo wa kujua aina hii yote ya madawa inapatikana na mgonjwa fulani anaweza kufanya vyema kwa dawa fulani. Wasikuwe tu watu wamejua tu dawa moja peke yake yenye iko available, ambapo mgonjwa huenda afanye vizuri. Wakuwa wajue kwamba kama mgonjwa afanye vizuri, kuna dawa zingine, kuna aina zingine 5 ama 4 ambapo mgonjwa yule anaweza katumia pia.
Naam, wito wako sasa kwa serikali ni upi?
Wito wangu ni kuwa serikali ichukulie maanani, kwa sababu hii insulin ni dawa muhimu kwa kudhibiti maisha. Tunasemanga ni life saving drug. Na mtoto wa miezi 3 akipatikana na diabetes leo type 1 atatumia hiyo dawa mpaka kama ataishi miaka 100 atatumia ile dawa. So serikali inafaa ikuwe kwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa inapatikana na kwa bei nafuu na kwa kila mtu. Pia serikali ihakikishe kuwa kuna ile mikakati mzuri ya kuhamasisha wanauma kuwa watu wengi sana wanaogopa insulin sana, kwa sababu njia ya kuitumia ni kwa kudunga shindano. So watu wengi sana wanaiogopa, na hiyo inafanya ina delay initiation of treatment. Unapata type 2 maybe imefika wakati anafaa jidunge, anaogopa sana sababu hakuna ile uhamasisho, hakuna njia ya Make sure that kila mtu ana appreciate kuanzia wahudumu wa afya na wanauma pia wote.
Shukran sana Bwana Ouma. Nataka nirudi kwake Daktari Yubrin Moraa. Tumesikia malalamishi ambayo yameibuliwa hapa kutoka kwa wakazi. Eric Omondi huyu ambaye anazungumza ama anahusika sana na wananchi kule mashinani kuhusiana na utumizi wa masuala haya ya insulin, vile vile upatikanaji wa dawa. Amezungumzia takriban aina 6 za insulin, lakini kuna hili swala ambalo lipo hapa. Watumizi wa insulin, kuna sehemu ambazo wanatakikana kujidunga ile insulin, alafu kuna wale bado wakitumia insulin wanapata wanaongezeka mwili wao ama kiwango ama uzani wao unaongezeka. Vipi mtu anayetumia insulin anaweza kuhakikisha kwamba uzani wa mwili wake hautaongezeka? Daktari Yubrin.
Hilo ni swala la muhimu sana umeangazia, manake kila dawa tunajua kwa sayansi kwamba kila dawa iko na side effects, na moja ya side effect ya dawa ya insulini ni kwamba mtu ataongeza kilo. Na mara nyingi mimi huhamasisha wagonjwa wangu, kila mara ukimuona unamweleza kwamba hii dawa yenye unaitumia, yenye unajidunga nayo inaweza fanya uongeze kilo. Kwa hivyo jambo la muhimu ni kuhakikisha kwamba unatumia dawa, maanake lazima tushughulikie na tudhibiti ile sukari katika kiwango fulani ambacho kinahitajika katika mwili, ambacho nafikiria wagonjwa huwa tunawaeleza na wanajua. Lakini pia lazima uhakikishe kwamba ile mikakati ya kufanya mazoezi na kuangalia kwamba kile chakula umekipima katika kile kiwango ambacho umepewa mashauri na daktari wako ama na yule daktari wa chakula kwamba hivi ndio unafaa kula ili usiongeze kilo nyingi. Kuna aina ya exercises ama mazoezi ambayo wagonjwa wataambiwa wafanye ambayo yanaruhusiwa katika mtu mwenye ako na kisukari, ambayo watafanya na waweze kuhakikisha kwamba hata kama moja ya zile side effects za dawa ni kwamba ni kuongeza kilo, kwamba si hazitakuwa za kiwango kikubwa ambacho mtu atakuwa ameongeza. Maana zile kilo pia zikiongezeka inamaanisha kwamba kudhibiti kisukari kitakuwa ngumu zaidi. Kwa hivyo ni kama unafanya ka balance cha mizani fulani kwamba unahakikisha kwamba kilo haziongezeki, bado umeshughulikia kisukari na umehakikisha kwamba wagonjwa wamechukua lile jukumu la kwamba jukumu 60% ya kuhakikisha kwamba ugonjwa wa kisukari umethibitiwa vizuri ni jukumu la mgonjwa. 30% ndio utapata kwamba ni daktari akwambia kwamba fanya hivi, fanya kile, lakini ila asilimia kubwa kuanzia chakula, mazoezi na mienendo ya maisha, utumiaji wa pombe kupindukia, kutumia sigara, mambo hayo yote lazima yaje kwa pamoja na yahakikishe kwamba yule mgonjwa amefuatilia yale maagizo amepewa, ili ahakikishe kwamba kilo haziongezeki, anafanya mazoezi na tumedhibiti ugonjwa wa kisukari.
Nataka nikuulize swali la mwisho na swali la kizushi ambalo wataalamu wengi wanatofautiana. Je, kisukari kinaweza kuwa kurudishwa, yani kikamalizwa mwilini na mtu akarudi katika hali yake ya sawa? Wazungu wanasema reversible.
Siku hizi hakuna tashwishi siku hizi kwamba ni kweli kwamba kisukari cha aina ya pili, na nafikiri hapo mbeleni lazima mmeangazia kwamba kuna aina tofauti ya kisukari.
Naam.
Ongeza kwamba aina ya kwanza ni ile ya kwamba hakuna insulini mwilini. Aina ya pili ni kwamba ipo na haifanyi kazi vizuri, na hutukia mara nyingi kwa watu ambao wana uzito mkubwa mara nyingi, na kisukari cha ujauzito na kisukari ambacho kinatokea na mambo mengine kama kuwa na ile pancreas imekuwa haifanyi kazi vizuri kutokana na pombe ama kutokana na madawa fulani ambayo yanatumika ambayo yanapeleka sukari juu. Kama ni kisukari cha aina ya pili na kimepatikana na mapema na bado na ile homoni ya insulini bado inatengezwa na kile kiungo ambacho kinatengeza homoni ya insulini, mtu akipoteza kilo afuatilie maagizo ya kwamba apoteze kilo, afanye mazoezi, kuna venye anaweza kuwa atadhibiti ugonjwa wa kisukari wake kwa mienendo ya maisha bila kutumia dawa, na hiyo ndio inaitwa diabetes reversal, kwamba utarudishwa, na kimombo inaitwa kwamba unaenda into remission, kumaanisha kwamba kisukari kipo lakini umekidhibiti na mienendo ya maisha, chakula, mazoezi na hata mitindo mingine ya maisha na uraibu fulani pia umeweka kando, umeweka pending, ukasema sasa kilo nimepunguza, kisukari tumekidhibiti, na sasa kwa kimombo tunaita you go into remission. Remission inamaanisha kwamba ukirudi pale pale kisukari sasa zile sukari katika damu ya mwanadamu itapanda juu. Kwa hivyo hakuna tashwishi. Nafikiri watu walikuwa wakisema kwamba ni je, umepona ama hujapona. Kwa kimombo na nafikiri jambo la muhimu sana ambazo ningependa Wakenya waelewe ni kwamba kwa kimombo tunasema kwamba umeenda into remission.
Kumaanisha kwamba ugonjwa umetibithiwa na mienendo ya maisha na umerudi katika ile hali ambayo huhitaji dawa, lakini unatumia ile mienendo ya maisha yenye itahakikisha kwamba kisukari kimethibitiwa na uhitaji kutumia dawa. Na nimesema ni aina ya pili, si cha aina ya kisukari cha kwanza ama nyingine, ni kisukari cha aina ya pili, na mara nyingi watu ambao ni watu wana uzito mkubwa na watu wa umri mdogo, si watu wa umri ambao umesonga kidogo.
Asante sana Daktari Yubrin Moraa huyo. Nikirudi kwake kwa swali lili hili nikimuuliza Profesa Daktari Mohamed Karama. Je, Daktari Karama, inawezekana? Manake kumekuwa na tofauti za wasomi kuhusiana na swala hili.
Kwa hakika yawezekana sana, kama alivyosema daktari mwenzangu, ni kuwa watu wakifuata yale mafundisho na wakaweza kuchoma ile sukari kwa njia ya mazoezi, wataweza kuimudu ile sukari katika damu yao na wakaweza kuishi bila kutumia dawa zozote. Kwa hivyo yategemea mtu mwenyewe na hali yake vile alivyo, na hii itakuwa ndio njia bora zaidi ya kuweza kuitumia hii kusimamia, ikiwa wewe utakuwa na maradhi yale, ukiwa bado uko na nguvu, uweze kuchoma kwa kufanya mazoezi, kuwa na taharuki nyingi na kuweza kuhakikisha unapata kula vyakula kwa mpango unaoagiziwa. Unaweza kurudi hali yako ya kawaida, japokuwa utakuwa bado unasemekana wewe ni mtu ambaye unaweza uka relapse ukarudi tena katika hali ile ukiwacha ile mienendo ambayo, na tunajua wagonjwa wengi ambao sasa hawatumii tena dawa kwa kuwa wameweza kuimudu ile sukari yao katika damu. Kwa hivyo si hali ya kuwa utasema ni reversible kama ulivyosema, lakini ni kuwa mtu anaweza kuishi na akaweza kuimudu ile maradhi yake, ile sukari yake katika damu, na akaweza kuishi bila kutumia dawa, akatumia tu mazoezi, akatumia na lishe ya sawasawa na akaishi maisha ya kisawasawa.
Nikuulize hapo kwa lishe, lishe ya kisawasawa ni ipi? Manake sisi wa Kenya tunajua lishe ya kisawasawa ni ugali mkubwa na mboga kidogo.
Hapo ndio pana matatizo makubwa kwa sababu kwa hakika kama nilivyoeleza, vyakula vingi ambavyo ni vyakula vya wanga, yani carbohydrates na starch, hivi ndio vyakula ambavyo vinaathiri sukari katika mwili, na namna inavyofanya ni kuwa ile unapokula sima kubwa na huli vyakula vingine, unakula mchuzi au mboga kidogo sana, inakuwa kwanza huna roughage, huna kitu cha kusukuma kile choo, unapata choo kigumu sana, inakuwa ni shida. Na kisha ikiwa hautumii, hufanyi kazi ya sulubu, unakuwa wewe una accumulate zile sukari ambazo ziko converted kuwa fats katika mwili, unakuwa mwili wako unakuwa mnene, unakuwa na mafuta mengi katika, na haya mafuta huwa yanawekwa katika ile mishipa ya damu, ambapo sasa huwa yanachangia ile kuwa moyo wako lazima upige kwa nguvu sana, ndipo damu iweze kuenea kila sehemu, na hii ndio husababisha maradhi mengine ya blood pressure. Kwa hivyo tunapozungumzia vyakula vya sawasawa katika watu ambao wako na maradhi ya kisukari ni kutumia carbohydrates kwa kidogo sana, kutegemea na vile kazi mtu anayofanya, lakini zaidi uwe na greens, zile mboga, uwe na legumes vile kama maharagwe, na hata nyama pia utumie kwa uchache sana, kwa sababu nyama haswa nyama nyekundu tunajua pia huweza kuathiri. Na kwa Wakenya tunajua saa nyingine utakuta mtu atakula kilo 2 za nyama mara moja, ni kwenda amechoma nyama na vitu kama hivyo. Sasa unakuta mwili wetu hauna uwezo mkubwa wa kuhifadhi proteins, kwa hivyo pia zinakuwa converted kuwa fats, Na ikiwa fat sasa inachangia kuongezeka kwa maradhi ya sukari. Kwa hivyo ni vizuri kula vipande vichache vya nyama kama gramu 50 au 100 kila siku, na kupata protein za majani, yani za mimea kama vile maharagwe, pojo na vitu kama hivyo, kunde. Hizi ni protein ambazo unaweza ukatumia badala ya nyama, na ukawa unatumia carbohydrates kwa kidogo, alafu unatumia mboga za majani kwa wingi. Hivi ndivyo watu wanaokuwa na matatizo ya sukari wanafaa kukula. Mara nyingine wanasema ni gharama ya chakula cha mwenye sukari ni juu. Kwa hakika si kweli, kwa sababu bora uwe unatumia majani kwa wingi, majani na legumes zile mimea kwa wingi, kuliko kutumia carbohydrates na wanga kwa wingi.
Shukran sana Daktari Mohamed Karama kwa kutupatia ufafanuzi huo kuhusiana na lishe bora na lishe ambayo inakufaa wewe na yule ambaye hata pia hajaanza kuugua, kuhusiana na chakula ambacho unastahili kula ili kulinda mwili wako dhidi ya maradhi haya ya kisukari ambayo yameonekana kuongezeka pakubwa. Na vile vile umesikia kauli zao wataalamu kwamba iwapo una ile aina ya pili na umri wako bado uko chini, basi bado una nafasi ya kwamba ukawa katika mahali kwamba umedhibiti ugonjwa ule, si ati umeuondoa, umedhibiti kwa kubadilisha maisha yako na vile vile kufuata mienendo ile ambayo umepewa na daktari. Nifikia hapo, inanipa nafasi mimi kwenda kwenye pumziko lingine fupi. Tukirudi tutakuwa tunakuja kuangazia taarifa ambazo tumekuandalia hapa mchana huu wa leo. Usiende mbali.